Haya, sasa hili suala hapa limeulizwa kwamba mume ana mke, na pengine huvutana katika maisha, hilo jukumu halikamilishi litakiwavo, na akenda akazengea mke wa pili. Chembecho Waswahili nanga ukokota, na bado tena akenda kaengeza tena nyingine. Je, nini hukumu yake? Wayua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia kwamba Mwenyezi Mungu kuna watu watatu amewadhamini atawasaidia. Watu watatu haqqan ala Allahi an yughniyahum. Watu watatu ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu kuwapa kinaa, kuwasaidia katika kimaisha. Hatuna haja ya hao wengine. Mmoja ni mtu ameoa kwa ajili ya kujizuilia na maasia. Mtu ameoa kwa ajili ya kuizuilia na maasia. Mwenyezi Mungu ametukua dhamana huyu. Si madhambi kwa kuwa wewe huna uwezo, ni maskini, ukenda ukaoa, si madhambi, bora kukubali tu. Lakini ni madhambi wewe umeoa ukaongeza tena mke wa pili na huna uwezo. Tufahamiane. Mimi Izzuddin sina walideni mtuzi kardha mwenyewe chakula sijui nitakula wapi. Yo mara nimpigie sistangu huyu leo, nimpigie sistangu huyu, sijui pakula mwapi. Ni nene nitakwenda kuoa tu. Ule mke atakaye kunikubali ana khiari, akiona mimi sina uwezo aombe talaka, si madhambi, sina madhambi. Lakini nimeoa sina uwezo, nende niongeze wa pili, nitapata madhambi. Ila hapa wanawake samahani, ila mimi nimeoa sina uwezo, lakini niliyompata amenambia sitaki chochote na kutaka wewe tu shekhe. Bas mimi nikikupata wewe sitaki chochote, wallahi shekhe, sitaki unipe ndururu, sitaki unilishe, sitaki univishe, bali mimi nitakulisha wewe na kukuvisha wewe, tena wewe na hoyo mke wako. Fana aleki kufa, kuna break, siyati nafasi hiyo. Je, utakapokuoa ni madhambi? La, kwa sababu ilikuwa ni madhambi kwamba mimi sina uwezo, ya nini nitakaongeze mke mwingine? Lakini sasa masala ya uwezo, lile la uwezo ndio lilikuwa ni madhambi, limeondoshwa. Ule hataki kula, hataki kulishwa, hataki kuveshwa, hataki kukalishwa. Lakini mwanamume yoyote atakaye kuoa mke wa pili, ikiwa hana uwezo wa chakula, hana uwezo wa kulisha, hana uwezo wa kuvisha, hana uwezo wa kukalisha, maanake hawezi kumlipia nyumba ule mke ule wa kwanza, hawezi kumlipia chakula, hawezi kumvisha. Haya, engeza plus na tendo la ndoa, mpaka mwanamke akilitaka aswali istikhara. He, we huyakamilisha huku, kamilisha faradhi, kisha ndo ongeze sunna. Kwa hiyo kuoa wa pili kuna sharuti zake, hakuolewi tu, sikuwa haya. Lakini ni muhimu wanawake wasahilishe kwa pande mbili. Wenye uwezo watafute waume ambao hawana uwezo, waambie ndoni mtu stiri. Ya akhi, wateni niwaambie ukweli, pesa hazikuwezi kukinaisha na tendo la ndoa. Na lao ingekuwa pesa ndio kila kitu, vijana kitajiri hawangeolewa na vijana wa kimaskini. Pesa haziwezi kukamilishia mahitaji yako. Usione haya, una pesa wewe, una uwezo, una mtu wa mtamani, mwambie ndoo niowe. Sayyidatuna Khadija yote aliyoyapata alikwenda kwa, alimtuma na Nafisa, mwambie bwana, waonaje usimuoe Khadija? Mimi nitamuoa, sina chochote. Na we tuma mtu fulani. Ukipata mke ataka kustiriwa, ana kila kitu, utakuwa tayari? Sikia, ile kwenda wewe ni thawabu, usipopata utaandikiwa ulitaka ili jambo lakini halikukua.
Ni kama mume kila endapo kuposa hapati mke, atapata thawabu za kuwa ameoa na yeye hakuoa, sababu hapa yapata kumuoa na wewe huyapata wa kuolewa wa kukuoa, lakini wewe uko tayari umesacrifice, uko tayari kujitolea kwa lolote upate stara, ustiriwe. Kwa hiyo hii ni ndia moja. Ndia ya pili, muloolewa wapendeleeni na wendani wenu. Mume wangu, ukipata mwanamke wa kisawasawa ataka kustiriwa, mstiri, na nitafurahi akiwa atakubali tushirikiane. Ya salam, wallahi hawa wanawake wa peponi ni muate taolewa hoko peponi. Mbona wewe hukunena niate na mimi niolewe peponi? Hasidi wahid. Ahsantum.